Na ni mmoja wa wakakati wa serikali wa kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia. Sasa hivi matukio ya ukatili wa kijinsia yameongezeka sana nchini. Kati ya mwezi Januari mpaka Disemba mwaka 2017 tuliripotiwa matukio ya ukatili wa kijinsia 41,000 ndani ya nchi. Matukio haya ni mengi kuliko matukio ya ujambazi nchi nzima. Na sisi kama serikali tumeweka mpango mkakati wa kudhibiti ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Na moja mkakati ni hii ambayo nimekuja kutembelea hapa katika mkoa huu wa Mwanza ya kitu kinaitwa One Stop Center. Hapo awali mtu ambaye ameathirika na tatizo la ukatili wa kijinsia alihitaji kabla hajafika hospitali aende kwenye kituo cha polisi apate PF3, akitoka pale aende akapate ushauri nasaha, na baada hapo apate matibabu. Sasa ukiangalia mzunguko, ukiangalia katika hospitali yetu hii unaweza kukuta kwamba kituo cha polisi kiko mbali sana. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumeweza kukifanya kama serikali ni kuweka huduma zote hizi ndani ya kituo kimoja. Tunapozungumzia One Stop Center tunaongelea kwamba tunapata huduma ya kipolisi na yupo hapa polisi amevaa kiraia anafanya kazi hiyo, na mimi nimehakikisha kwamba yupo. Tuna dawati la ushauri nasaha na kuna chumba ambacho cha daktari. Kwa hiyo hizi huduma zote tatu zinapatikana chini ya dirisha moja. Kwa yule muhanga wa ukatili wa kijinsia hahitaji kuzunguka kwenda sehemu yoyote, huduma zote za kipolisi zinapatikana pale, ushauri nasaha na huduma za kimatibabu. Tumeweza kutoa elimu hii kwa jeshi la polisi, tuna madawati zaidi ya 500 nchi nzima katika vituo vyetu vya polisi, lakini tumeweza kuweka tena vile vile askari wetu katika baadhi ya hospitali zetu kubwa, ili wale wahanga wa ukatili wa kijinsia waweze kuzipata huduma katika sehemu moja. Nitoe rai kwa Watanzania, kwanza kukemea ukatili wote wa kijinsia. Matukio 41,000 ni matukio mengi sana, na sisi kama jamii ya Tanzania, watu wastaarabu, hatupasi kuyafumbia macho hata moja. Lakini la pili, matukio mengi ya ukatili wa kijinsia yanafanywa na watu ambao wako karibu na familia, na wamekuwa na tabia kwamba ndugu katika familia wanamalizana majumbani pasipo kufikisha kwenye vituo vya kuchukulia vya sheria. Na mimi nitoe rai kwa jamii, matukio ya ukatili wa kijinsia yakijitokeza, tusijimalize majumbani, tuhakikishe kwamba sheria inafuata mkondo wake, na sisi kama serikali tumeendelea kuyaboresha huduma zetu kwa wahanga ili waweze kupata haki. Watanzania nchi nzima, twende katika vituo vya kutoa huduma ya afya. Sehemu nyingi tumeweza kuweka vituo vyetu kama hivi ili wahanga wale waweze kupata huduma pasipo kupata matatizo yoyote.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.